Asanti sana Mheshimiwa Aduma, my learned junior. In our profession, we call each other senior or junior. So he acknowledged he's my junior. The family of the late Lieutenant Colonel George Were, my dear sister Emily, your children Stacy and Joseph, and the entire Were family, the clergy and all the dignitaries assembled here. Amosou uru. Muriega. Leo tuko hapa kumpatia heshima ya mwisho ndugu yetu George Were. Kama mlivyoelezwa, he was my assigned pilot during the presidential elections of 2022. Tangu baba aliponitaja running mate 16th of May 2022, nilipewa Captain George Were kuniendesha, and there was an assigned helicopter for 2 months and a half. Tulizunguka hii Kenya, tulizunguka kwa easy and difficult terrains. George was very professional na ni mtu mwenye roho ya kupenda watu, mtu ambaye alifanya kazi yake kwa hali ya juu zaidi. And that is why we are all the more perplexed about the accident on the fateful day. But like my colleague Eugene has said, we will wait for investigations. But I am a witness that he was a very, very good pilot. Ile kazi amefanyia watu wa Kenya, not just in the army, but as a pilot, talks for itself, and we are here as a testimony to that. And many, many people who would not be able to come here and who know him and loved him for his professionalism. To the family, may God give you strength. May God continue to give you the needs, your daily needs, so that Mama Emily is able to take forward George's family. Iko Gasisi alisema juu ya mambo ya peace. Mimi ningependa kuomba Wakenya wote, na sababu tuko Nyakach, wakaaji wa Nyakach, hata ukiletewa pesa na mwanasiasa kama mimi wa upande wowote, iwe ni wa serikali au ni wa upinzani, usikubali kutoa fujo. Wacheni tukae na amani. Kama mwanasiasa anataka fujo itolewe, alete mtoto wake awe wa kwanza wa hiyo fujo. Lakini tusichukue watoto wa maskini kama watu hawana maana, kuwapatia pesa ya kutoa fujo. Ukiwa lazima uchukue pesa, chukua na usitoe fujo. Hataweza kukudai hiyo pesa. Wacha tuwe na amani, wacha tushindane kwa njia ya amani. Niko na hofu sababu sikufanyiwa introduction ya kutosha. Nilikuwa waziri wa sheria na masuala ya kikatiba. Nilikuwa waziri wa maji, na hapa iko project kadhaa mtaenda muone jina yangu ambayo nilizindua. Pia nilikuwa running mate, hiyo ishasemwa. Na nitakuwa mgombea wa urais 2027. Kwa hivyo baba ameenda, Captain George Were ameenda, lakini kwa hiari ya Mwenyezi Mungu Martha bado yuko. Tunaishi kwa matumaini. Hakuna mtu ako na certificate ya kumwambia 2027 atakuweko. Lakini kwa hiyo matumaini natumai nitaingia humu humu, nitakuja tuzungumze vizuri. Vile mlinipenda nikiwa running mate wa baba, naomba munipende huko mbele. Na ndivyo rais wa leo Ruto apate yake one term na mimi nipate yangu one term. Hata mimi siulizi mbili. One term kwa Ruto, one term kwa Karua. Mimi naomba Mungu amlaze ndugu yetu Mpendwa wetu Lieutenant Colonel Were in peace, aendelee kusimamia familia yake. Na nikimaliza kabisa, nimesahau kuintroduce chairman wangu wa Kisumu County, Regional Coordinator for Nyanza and Western, Joshua Akongo. Na chama yenyewe NARC Kenya ndio tulipaka rangi ikawa People's Liberation Party, PLP. Nitakuja with the purple train. Erokamano.
Haya. Haya, well said. Thank you.